Naitwa Jacqueline Mkindi na ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la TAHA ambalo tunashughulikia maendeleo ya sekta ya horticulture nchini. Kwanza kabisa nianze kwa kushukuru sana Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maana katika wiki hii tumetembelewa sisi kama wadau wa horticulture na kamati mbili za Bunge. Tumetembelewa na kamati ya fedha, kamati ya bajeti ya Bunge, lakini leo kama tunavyoona hapa tupo pia na kamati ya kilimo, maji na mifugo. Na sisi kama sekta ambayo inakuwa kwa kasi sana, sekta ya kilimo, tumefarijika sana. Na niwaambie tu wawekezaji ama wadau walio katika mnyororo ya thamani ya sekta ya horticulture kwamba sasa sisi tuna imani kubwa kabisa kwamba hata zile changamoto ambazo zilikuwa bado hazijatatuliwa, hata zile kero ambazo zilikuwa bado tunakutana nazo kwenye sekta hii, ni wajengee tu imani wawekezaji kwamba sasa tunaelekea kuzuri kabisa, kwa sababu kwa kweli wabunge hawa pamoja na mheshimiwa waziri wetu wa kilimo ambaye pia tupo naye amejumuika na sisi leo, wametuhakikishia kabisa na tumeongea nao kwa kina. Na unajua tunapoongelea kutatua changamoto tunaongelea pia kutoa mafunzo. Kwa hiyo wabunge hawa, waheshimiwa wabunge hawa pia mheshimiwa waziri wetu wa kilimo wametembelea miradi mbalimbali ya uwekezaji kwenye sekta hii. Wamejionea wawekezaji wanavyofanya mambo makubwa na wametoa ahadi ya kwamba hata baadhi ya zile kero, kwa mfano eneo la masoko, upatikanaji wa masoko, ama kuhakikisha kwamba tuna mifumo sahihi ya kuuza mazao yetu ya horticulture. Serikali kwa kupitia bunge letu pia wametuhakikisha kwamba wataenda kukaa chini na serikali wabunge hawa na kuongea na kuhakikisha kwamba tunatatua hizo kero. Lakini eneo lingine ambalo kwa kweli tumeliongelea kwa mapana na marefu ni eneo la usafirishaji. Tumewaelewesha kamati ya bunge ya kilimo, lakini vile vile na ile kamati ya bajeti na mheshimiwa waziri wetu kero ambazo bado tunakutana nazo tunaposafirisha mazao yetu ya horticulture ambayo ni mazao ya muda mfupi kwenda kwenye masoko yetu makubwa ambayo mengi yako Ulaya. Kwa hiyo bado tunatumia sana bandari za wenzetu, bado tunatumia sana viwanja vya ndege vya wenzetu. Sasa tumejaribu kuwaeleza kwamba ni kwa nini tunapita huko tunakopita na ni nini kifanyike ili kuboresha hali kwenye bandari yetu kwa mfano ya Dar es Salaam ama viwanja vyetu vya ndege viko ndani ya nchi, ili sasa tuweze kunyanyulia au kusafirishia mizigo yetu kwa kupitia viwanja vyetu vya ndani ama bandari yetu ya ndani. Lakini kubwa kwenye eneo la usafirishaji tumeeleza ni nini kifanyike kama nchi katika kuongeza tija ya uzalishaji. Kwa sababu hata leo tukaleta ndege ya mizigo bado tunaweza tukapata shida ama ndege hiyo isijiendeshe kwa faida kwa sababu ya mizigo michache. Kwa hiyo pia tumewaelewesha waheshimiwa wabunge wetu umuhimu wa kuendelea kutengeneza mazingira wezeshi ya biashara ili wawekezaji waje zaidi na tuweze kupata mizigo mingi zaidi kutoka kwa wakulima wetu kwenda kwenye masoko ya kanda, lakini vile vile kwenye masoko haya ya kimataifa. Kwa hiyo sisi tuna amani, sisi tuna furaha kubwa na tunaona kabisa kwamba kama sekta tumeheshimika sana kukaa na wabunge hawa siku mbili kwenye bajeti ya kilimo na siku nzima tukiwa na bajeti ya fedha na kuwa pia na mheshimiwa waziri wetu wa kilimo siku ya leo. Sisi tunaona kwamba ni heshima kubwa kwa sekta na tutatumia fursa hii kwa kweli. Tutatumia fursa hii kama wadau wa sekta ya horticulture kuendeleza mapambano ya maendeleo ya sekta hii nchini. Kwa sasa hivi sekta yetu ya horticulture inaajiri tuseme asilimia 10 mpaka 15 ya Watanzania. Kwa hiyo tunaongelea watu zaidi ya milioni 6.5 mpaka milioni 8 wako moja kwa moja wamewekeza kwenye sekta hii. Lakini ukiangalia kwenye upande wa ajira, zaidi ya walioajiriwa asilimia 65 ni wanawake na vijana. Hata leo tulikuwa tunapita huko, mmejionea kwamba kampuni kama hii ambayo imeajiri, hii ni Vaso Agroventure, ni mojawapo ya wawekezaji wakubwa kwenye sekta. Wameajiri wafanyakazi 1,100. Kati yao wafanyakazi 850,000 ni wanawake. Kwa hiyo ni sekta ambayo inatoa ajira kwa vijana wetu, lakini hasa kwa wanawake ambao wamepata ajira za humu. Sisi tunaona kwa mfano horticulture kwanza ina fursa kubwa sana ya kujenga uchumi wa nchi. Unapoongelea horticulture unaongelea kwanza uchumi, kujenga uchumi, unaongelea afya, lakini vile vile unaongelea ajira. Ni sekta ambayo kwa kweli inatoa fursa kubwa sana ya ajira hasa kwa vijana na wanawake kama nilivyosema. Na tunapoongelea uchumi, ni sekta ambayo ikiangaliwa vizuri inaweza ikachangia kwa mapana na marefu kwenye uchumi wa nchi. Kwa nini ninasema hivi? Leo sekta ya horticulture ni sekta ambayo inakuwa kwa kasi kuliko sekta nyingine za kilimo.
Sisi wakati tunakuwa kwa asilimia 7 mpaka 8 kwa mwaka, sekta ya kilimo kwa ujumla inakuwa kwa asilimia 3.5 mpaka 4 kwa mwaka. Lakini ukiangalia kipato, sisi kwenye export tuna contribute 38% ya export earnings zinazotokana na kilimo. Na ukiangalia kwa miaka 10 iliyopita tumeweza kukua kutoka kuuza mazao ya thamani ya dola za Kimarekani milioni 100 kwa mwaka mpaka tumefika kwenye kuuza mazao yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni zaidi ya 700 kwa mwaka. Lakini hii sekta hii ina uwezo, na ninarudia kabisa hapa, hii sekta ya horticulture ukiangalia ardhi tulionayo, maji tulionayo, hali ya hewa tulionayo, lakini kubwa zaidi ukiangalia uwepo wa masoko, kwa sababu masoko kwenye sekta ya horticulture sio tatizo kabisa. Masoko ni mengi, masoko ni makubwa. Sasa sisi tukiweza kujipanga vizuri, hasa kwenye maeneo ya mifumo ya kufikia masoko, miundombinu ya kufikia masoko, na tukaweza kutatua changamoto za usafirishaji, na tukaweza kujenga tija ya uzalishaji kwa wakulima, tukaweza kuwavutia wawekezaji zaidi nchini, sekta hii inaweza kabisa ikatengeneza mapato kwa mwaka zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 6, 6 billion US dollars kwa mwaka. Tunaweza kufika hapo, na tutakapofika hapo, hiyo ni mchango mkubwa sana wa kujenga uchumi wa nchi yetu.